Mbunge mwanaume akasema jambo hilo hilo, lakini utakuta mbunge mwanamke ananyanyapaliwa kwenye mtandao, anatukanwa matusi makubwa makubwa ya nguoni. Tunaomba wizara muone namna gani ya kusaidia jambo hili ili lisiendelee kujitokeza, kwa sababu sisi sote ni Watanzania na ni jamii moja. Mheshimiwa Spika, nataka kuzungumzia ukatili wa kingono.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Jamani, naombeni leo naomba taarifa kaeni nazo leo hii, naomba.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Nina mambo mahususi sana hapa.
Waheshimiwa wabunge,
Nina jambo mahususi sana la kuchangia. Tafadhali kakaangu, nakuheshimu na kupenda sana.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ramadhan Ramadhan.
Naomba nimpe taarifa mzungumzaji mama yangu kwamba wako wasichana na wanawake wengi wamekata tamaa, Mheshimiwa, kuendelea na shughuli za siasa kwa sababu ya unyanyapaliwa na uendelea kusema. Kwa hivyo naomba nimpe taarifa kwamba hilo tatizo kweli ni kubwa na lazima hatua zichukuliwe.
Mheshimiwa Jacqueline Msongozi, unaipokea taarifa hiyo?
Asante, naipokea sana. Asante sana. Mheshimiwa Spika, naomba sasa nizungumzie ukatili wa kingono. Mheshimiwa Spika, wabunge wenzangu wengi wamechangia hapa kuhusiana na ukatili wa kingono kwa wanawake. Ni kweli kabisa ukatili wa kingono katika nchi yetu ya Tanzania umeshamiri sana. Lakini mimi nitaliongelea jambo hili kitofauti kidogo. Mheshimiwa Spika, mimi ni mjumbe wa kamati ya ukimwi. Na kwa kuwa ni mjumbe wa kamati ya ukimwi, nitazungumza jambo ambalo linahusiana na swala la maendeleo ya jamii, lakini pia nitahusianisha na swala la ngono dhidi ya ambalo linaungana pia na swala la ukimwi. Mheshimiwa Spika, hapa unanipoteza unaponyanyua nyanyua maiki, naona kama unataka unikatishe.
Dakika moja malizia.
Naomba sana tafadhali.
Dakika moja malizia. Dakika moja.
Dakika moja. Mheshimiwa Spika, wako wanaume ambao hawataki kufanya tohara, na kwa misingi hiyo wanataka kuwaingilia wanawake kwa maana ya kuwapa huduma hiyo bila kufanya tohara. Sasa mimi nitoe wito kwa Watanzania wote, wanawake wenzangu, kwamba swala la mwanaume ambaye hajafanya tohara kushirikiana naye ni hatari kwa afya yako, na niseme tu kwamba inasababisha saratani ya shingo ya kizazi. Kwa hiyo haifai kabisa kwa matumizi ya binadamu, na wakatae kutoa huduma, wakatae kutoa huduma hiyo endapo kama atamkuta mwanaume hajafanyiwa tohara, kwa sababu inasababisha saratani ya shingo ya kizazi. Asante sana mheshimiwa.
Kile kitendo kwa maneno mahususi yanavyotumika, na akisema vile ambavyo sivyo, ushahidi unapungua thamani yake. Sasa ukiangalia kwa mila zetu na desturi zetu za Kitanzania, kwa maadili tuliokuza nao watoto wetu, yale maneno kutamka ni ngumu sana, kwa sababu mtoto lazima atamke zile nyenzo zilizotumika kumfanyia, zile nyenzo za kimwili zilizotumika kumfanyia uhalifu ambazo hata mimi mwenyewe binafsi siwezi kuzitamka. Sasa nafahamu mahakama inatumia utashi, mara nyingine watoto wakishindwa kusema bado wanatumia utashi walionao kwa ajili ya kuconvict hawa watuhumiwa, lakini lazima tuiweke kwenye sheria. Lazima utaratibu wa kushughulikia matatizo ya ulawiti na ubakaji kwa watoto uwe tofauti kabisa na kifungu cha kushughulikia ubakaji na ulawiti kwa watu wazima, kwa sababu mtoto kama alivyo, kama mtoto yeye mwenyewe hawezi kujipigania. Kwa hiyo mimi namshauri Mheshimiwa Waziri akakae na Waziri wa Sheria na Katiba waone namna ya kutofautisha haya mambo. Namwambia yeye kwa sababu yeye ndo analinda ustawi wa mtoto katika taifa letu. Kwa hiyo bila kuweka mambo sawa hapa, naona kidogo kutakuwa kuna mushkeli. Katika kuendelea kushauri kuhusiana na ulinzi wa mtoto, Mheshimiwa Spika, hapa kwa muda mrefu tumeongelea kuhusiana na watoto kubeba mabegi mazito mgongoni na yalishatolewa maelekezo, lakini kinachosikitisha bado watoto wanabeba mizigo mikubwa sana wakienda shuleni na inahatarisha afya zao. Kwa mimi ni muombe Mheshimiwa Waziri, kwa sababu yeye ndo anahusika na ustawi wa mtoto, yeye ndo anamlinda mtoto wa Kitanzania, naomba afanye jambo katika hili. Shule zetu zinaweza zikaweka utaratibu mzuri, watoto wasibebeshwe mlima wa madaftari, makauntabuku na mlima wa vitabu migongoni mwao. Tunaharibu afya ya hawa watoto. Swala langu la mwisho, Mheshimiwa Spika, ni kwenye ulinzi wa afya ya mwanamke.
Mheshimiwa Spika, afya bora ya mwanamke ni uwekezaji kwa taifa letu kwa sababu mwanamke anatumika katika kama nyenzo ya maendeleo kwenye mambo mengi sana. Ninachosikitika, swala la utoaji wa mimba holela mtaani limeachiwa kupita maelezo. Takwimu zinatuambia wanawake 400,000 kila mwaka wanatoa mimba mitaani na 70% wanatumia nyenzo ambazo sio za kiafya, wanatumia nyenzo ambazo sio za madaktari wenye sifa. Ni 30% tu wa mjini ambao wataenda kwa madaktari wenye sifa. Sasa masuala ya utoaji ya mimba inawezekana tusiongee sana, lakini wanawake 400,000 kwa mwaka ni wanawake 1,100 kila siku wanatoa mimba kwa njia zisizo salama. Sasa Mheshimiwa Waziri, tunaomba ulifanyie kazi hili swala. Nafahamu kuna namna ambavyo kuna situation ambazo zinaruhusiwa mwanamke aweze kutoa mimba, lakini kuna mambo ambayo tunaweza tukayaboresha. Kuna mazingira magumu ambayo tunaweza tukaboresha ili masuala ya utoaji wa mimba huko mtaani pasipo kutumia nyenzo sahihi yaweze kupunguka na yaweze kuhalalishwa yakafanya katika hospitali zetu. Kwa mfano watu, kwa sababu sasa hivi tunaambiwa takwimu karibia wanawake milioni 1 kila mwaka wanapata mimba zisizotarajiwa. Sasa tuone tunaboresha vipi ili wanawake wasikimbilie kule mtaani kwenye nyenzo ambazo sizo na waende wakafanye katika mahali ambazo ni panastahili kiafya katika swala hilo. Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Starehe, hasumbuliwi na mtu yoyote. Lakini Mheshimiwa Spika, ikatokea amefariki baba ghafla, kwa maana ya mume, shida inaingia kwenye familia. Mheshimiwa Spika, shida inaingia kweli kweli. Anajitokeza baba, hafahamiki kwenye hiyo familia, anasema mimi ndo baba mkubwa, mimi ni mdogo wake, mimi ndo natakiwa niwasimamie. Kwenye kusimamia mali kuzitafuta, walikuwa tu baba na mama na watoto wao wakimwomba Mungu wafanikiwe kwenye hiyo familia. Lakini watu wanajitokeza from nowhere, watoto hata hawajui, wanasema unasikia, mimi ndo babako mkubwa, mimi ndo babako mdogo. Hawa wafahamu wametokea wapi? Mbona kifariki mama hao watu hawajitokezi kuja kumbuguzi baba kwenye hiyo familia? Nilikuwa ninaomba sana Mheshimiwa Spika, kule kwetu mkoa wa Mbeya wanawake wajane wanasumbuliwa sana na haya. Hivyo basi nilikuwa naomba sana kushauri serikali ijaribu kuweka, kama sio kuweka moja kwa moja kwa maana kuto kujaribu, iweke mawakili kila halmashauri ambao watakuwa wanawasaidia wanawake wajane ambao wanapatwa na matatizo kama haya. Mheshimiwa Spika, hii sheria naona iliangalia upande mmoja. Unajua kwenye familia yamkini mama ndo mtafutaji mkubwa, baba ni msimamizi sawa kama kiongozi mkubwa kwenye familia, lakini mama akifariki baba ni shida, ni shida, ni shida. Hivyo basi Mheshimiwa Spika, hiyo sheria kama ilikuwa imewekwa miaka ya nyuma sana kwamba baba ndo hataki kusumbuliwa endapo mke atakuwa ametangulia mbele ya haki, hiyo sheria naomba ibadilishwe. Hiyo sheria naomba ibebe uzito kote kote kwamba mama na baba wanapokuwepo pale wanakuwa wanatafuta fedha pamoja kwa ajili ya familia. Hivyo basi asisumbuliwe mwanamke yoyote pindi baba atakapokuwa ametangulia mbele ya haki. Mheshimiwa Spika, wanawake wana majonzi makubwa sana. Mheshimiwa Spika, naona taa imewashwa.
Muda umeisha.
Nilikuwa nimalizie kidogo.
Sekunde 30 malizia.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Hivyo basi nitashukuru sana kama serikali italichukulia hili kwa uzito mkubwa, kuangalia mama anavyoteseka, mama anavyosumbuliwa, na Mheshimiwa Rais ameunda hii wizara kwa makusudi mazima kabisa ili tuendelee kuwatetea wanawake hapa ndani, na katika kuwatetea hawa wanawake ninaomba mlibebe, muwasaidie wanawake wanaoonewa pindi waume zao wanapokuwa wamekufa. Mama anakuwa analia mara mbili, analia msiba wa baba wa mume wake, analia msiba wa kupokonywa mali zake zote.
Haya, asante sana.
Mheshimiwa Spika, ninakushukuru sana kwa kunipa nafasi.